Haleluya. Nashukuru kwa wakati mwema ambaye tuko naye. Mungu ametuhifadhi, ametulinda na hili janga la corona. Tunashukuru Mungu. Mungu wetu ni mwema na tutashinda. Hili jambo halitatuadhiri. Mungu wetu yuko nasi. Ninashukuru kwa maana sisi ndio kanisa la Mungu ambaye Mungu anapendezwa nalo. Tujichunge sababu Mungu anatupenda vile tulivyo, anatujali, anajua makosa yetu, yeye anatupenda juu yeye ni Mungu wa upendo. Mungu ni upendo. Saa yote wakati tunamwabudu tujue sisi hatufai mbele yake, lakini tunafaa sababu ya upendo wake. Mungu wetu ni mwema. Wakati tunaongea kuhusu mambo ya mahali pa kuenda kuabudu ama kuenda makanisani, tujue Mungu anataka tujue sisi ndio kanisa la Mungu. Anasema yeye hakai kwa nyumba ambazo zimejengwa na mikono ya binadamu. Hata ninafurahia wakati mwingine ninaona wahubiri wanahubiri saa hii kwa mitandao, kwa TV. Ninaona wengine vile walikuwa wanasema tusikanyange mahali patakatifu, saa hii utakanyanga wapi mahali patakatifu na TV ndio anahubiri kwa TV, mimi niko kwa nyumba yangu. Ninashukuru Mungu juu hii kitu itafanya tuelewe maneno mingi kuhusu Mungu, tujue sisi vitu tofauti yaani ambaye hatungejua ama zile zimeandikwa kwa Biblia. Yesu alijua hii kitu kwa umbali, akasema tujue hatutaenda kutafuta Mungu kwa milima ama kwa manyumba. Tujue tunatafuta, tunaomba Mungu anataka wamwabudu kwa roho na kweli. Tujue wenye tunamwabudu, Mungu ni roho. Yuko kila mahali, hauendi kumtafuta mahali. Mungu wetu yaani ni kila mahali uko utamuita na atakuitika, na vyenye uko ako na wewe vile uko. Tusifikirie ni kama Mungu wengine ametuacha ama unaona zile vitu umefanya, we enda kwake mkaribie, na yeye ni mwaminifu. Alisema amekuja duniani sababu ya watu wale hawafai, si eti tulikuwa tunafaa mbele yake. Mbarikiwe.